Uongofu na rehema
Hii Qur'ani ndio uongofu na rehma
na habari za furaha
na habari za furaha
kwa wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
kwa wanaojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Kwa watu wanaofuata Qur'ani ni watu ambao wanajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, hawajisalimishi kwa shetani. Kwa ushetani na Uislamu ni vitu viwili tofauti. Lakini vile vile nikasema kitu kimoja. Ndugu yetu huyu nimetoa maandiko kadhaa. Bahati mbaya hawajapitia, wameelewa vizuri kabisa. Na bado nitaendelea kuyatoa baadaye. Hoja yetu ya leo ilikuwa tunataka kuangalia huyu anaitwa jini ni dini gani? Sasa hapa wameng'ang'ania, oh, unajua jini kwa Muislamu kwa mujibu wa 72. Sasa nairudia tena 72 ili muelewe. Qur'ani 72:11 mpaka 14. Sikiliza haya inavyosema. Mimi lengo langu ni kuwaelimisha tu. Wameelewa eh? Sasa kama mmeelewa, kwa nini msiseme mmeelewa? Mnatupotezea muda hapa. Yaani huyu mchungaji sijui vipi anasema Wakristo tumeelewa. Sasa mmeelewa, mnaendelea kunipotezea muda wa nini sasa?
Naam.
Si mngetulia tu mkasema sasa twende kwenye mada nyingine tushaelewa. Sasa kama umeelewa bado unaendelea kupiga fujo wa nini? Soma hiyo baba.
Na hakika katika sisi,
Tulia basi. Mbona samani kidogo mwenyekiti. Ah, ngoja kwanza. Ah, ngoja niweke sawa. Mwenyekiti. Ngoja kwanza mwenyekiti. Kwa muda wangu ulipwe. Kwa sababu tulia basi. Utaratibu, subiri kidogo mwenyekiti. Naweka sawa. Muda wangu wa dakika zangu mbili zitarudishwa tena. Kwa sababu utaratibu wa kimjadala, wakati yeye anaongea mimi nakaa kimya hapa. Namsikiliza hata kama anaongea pumba zake. Ila tuna naheshimu kwa sababu ndio mjadala. Sasa mimi nikiongea hapa wananipigia kelele. Sasa sio utaratibu. Yaani mnatakiwa kama walimu, hata kama mnaumia, mnavumilia. Itakapokuja sehemu yenu mtajibu. Sasa mnaanza kunifanyia fujo, manake mjadala umewashinda. Narudia tena baba, dakika zangu mbili zitalipwa hizo.
naam.
Rudia hapo. Kifanya fujo muda wangu unaongezwa.
Inasema na hakika katika sisi wako wema na wengine katika sisi ni kinyume cha hayo.
Qur'ani inasema katika sisi wako majini wabaya na wako wema.
Tumekuwa njia mbali mbali.
Tumekuwa njia mbalimbali.
Nasi tulijua ya kuwa hatuwezi kumshinda Mwenyezi Mungu katika nchi, wala hatuwezi kumponyoka kwa kukimbia katika mbingu.
Ndio. Endelea.
Nasi tuliposikia uongofu tuliamini.
Ndio. Ndio.
Basi anayeamini Mola wake hataogopa kupunjwa wala kutwikwa kubebeshwa dhambi za mtu mwingine.
Endelea. Endelea. Endelea.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu
Sasa katika hao majini anasema wako miongoni mwetu waliosilimu,
na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
na wako miongoni mwetu wanaokataa Uislamu. Endelea.
Waliosilimu hao ndio waliofuata uongofu,
Waliosilimu hao ndio waliofuata uongofu.
na wanaokengeuka hao watakuwa kuni za jahanamu.
Endelea. Wale wanaokataa Uislamu watakuwa kuni za jahannam. Endelea.
Na kama wangelishika kwa imara njia iliyonyoka, tungeliwanyosha maji kwa wingi, yani tungeliwastarehesha, ili tuwajaribu, tuwafanyie mtihani kwa hayo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na anayepuuza kumkumbuka Mola wake atamsukuma katika adhabu ngumu.
Ndio. Simama. Kwa hiyo Qur'ani ishaweka wazi kwamba majini hawa wana matabaka mawili, wako waliosilimu na wako waliokengeuka. Waliosilimu ni wale wanaosema Mungu hana mtoto, na wale waliokengeuka ni wale wanaosema Mungu hana mtoto. Kwa hiyo waliokengeuka ni wenye kusema Mungu hana mtoto, na waliosilimu ni wale wanaosema Mungu hana mtoto. Lakini pia vile katika swala la ubatizo, ukisoma Biblia, ubatizo ni ubatizo wa moto. Na hakuna Mkristo yoyote amebatizwa ubatizo wa Yesu. Nitakaporudi baadaye nitakuja kuwaonesha mahala gani. Baba 21:19 Mathayo. Ipige hiyo 28:19 Mathayo. Namalizia hapo ya mwisho hiyo. Dakika zangu zinakuwa zimekwisha. 19.
28:19 kitabu cha Mathayo tunamalizia.
Kifanya fujo muda unaongezeka. Soma hiyo. Kandamiza hiyo. Kwa hiyo tutulie kama ninavyotulia mimi. Malizia haya hiyo haraka haraka.
Inasema 28:19 Mathayo inasema hivi.
Inasemaje?
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Naam, Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Naam. Simama. Wakija hapa watuambie jina la Baba anaitwa nani? Jina la Mwana anaitwa nani? Jina la Roho Mtakatifu anaitwa nani? Kama nyie mnabatizwa. Kwa sababu ili ubatize lazima ujue jina la baba, baba yake nani? Kwa mfano mimi baba yangu anaitwa Muhammad. Lakini pia lazima ujue jina la mwana. Huyo mwana tunajua anaitwa Yesu kwa mujibu wa imani yenu. Lakini pia lazima ujue jina la Roho Mtakatifu. Jina la Roho Mtakatifu anaitwa nani? Maana yake kama hamjui jina la Baba, hamjui jina la Mwana, wala hamjui jina la Roho Mtakatifu, hakuna Mkristo yote aliyewahi kubatizwa. Wote mnadanganyana. Wa ulahuna wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, mwalimu wangu umeenda vizuri, lakini ongeza dakika 2 kwa kuwa hivyo sasa wao dakika 2 tuwape japo wapige haleluya kama 7, sema haleluya ili ufidie au basi Inshallah basi tunaomba tuwe razi baadaye na nyinyi katika mada yenu tutakupeni dakika 2.
Mwenyekiti.
Haya, sasa kwa kuwa mimi ni mwenyekiti, naomba wale wasikilizaji tunaomba mtuelewe vizuri. Mijadala hii watu wanadhani sisi tunalumbana.